Siku ya jana ni siku ambayo Alikiba aliachia ngoma yake mpya ikifahamika kwa jina la Mediocre. Bongo moja la ngoma na ambalo limetengeneza headline za kutosha sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kikubwa zaidi katika hili ni tetesi ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ngoma hii Alikiba amemwimbia Harmonize na Diamond Platnumz. Kitu kimetengeneza headline sana, lakini pia tumeweza kuona exclusive interview ambayo amefanya Alikiba siku ya jana, na akakiri wazi kwamba yeye amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana na hapaswi kufananishwa na msanii yoyote yule kwa sababu yeye tayari ni mfalme na hakuna mfalme mwingine na hatokaa kuja kutokea mfalme kama Alikiba, na hafanyi mziki maujanja ujanja, anafanya kitu ambacho kinaeleweka na mashabiki wanakipokea kwa uzuri kabisa. Baada ya yeye kusema kauli hiyo, pia Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliporomosha ujumbe mzito sana ambao wengi walitafasiri kwamba ni jibu kwenda kwake Alikiba ambaye amemdisappoint Diamond Platnumz, na yeye akaamua kumjibu kwa staili yake hiyo ya kumrushia maneno ya shedi. Saizi vita imeanza upya, shedi zimekuwa juu ya shedi, na Diamond Platnumz alichokifanya aliposti kazi zao ambazo zipo YouTube tayari kwa hivi sasa. Of course tunafahamu ngoma ya Cheche iliondolewa kwenye YouTube na baadaye imerudishwa, na wameshataja sababu nyingi sana za kurudishwa kwa hiyo ngoma, lakini pia mtu ambaye alifanya ngoma hiyo iondolewe YouTube amejulikana na bado anaendelea kumfuatilia zaidi akiwa ni raia wa Kenya. Na baada ya watu kuona hicho, wamedai huenda Tanasha Donna Oketch akawa anahusika moja kwa moja ama management ya kwake yeye Tanasha Donna. Back to the point, kwa sababu hii sio point muhimu ya mimi leo. Kilichonileta hapa ni kuhusiana na kijembe ambacho amekirusha Diamond Platnumz kurudi kwa Alikiba baada ya Alikiba kusema kile ambacho amekisema. Alichoweza kufanya Diamond Platnumz, ali screenshot ngoma ya kwanza mpaka nne ambazo zipo YouTube zikitrendi kutoka WCB ama Wasafi. Ya kwanza ikiwa Cheche ambayo imerudi, ya pili ikiwa Litawachoma, ya tatu ikiwa ni ngoma ya Wasted Energy ambayo ameimba na Alicia Keys, msanii kutoka Marekani, lakini nne ni ngoma ya kwake mwenyewe ambayo inaitwa Ongeza. Zote zina trend 1 to 4. Na Diamond Platnumz baada ya kuposti hicho alichokiposti aliweza kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema 1 2 3 na 4 WCB Wasafi. Tujifunze kuacha kulalamika au kutafuta watu wa kuwatupia lawama tunapopatwa na matatizo. Tujifunze kushukuru kama Mwenyezi Mungu alivyotuagiza, kwani kila jambo mpangaji ni yeye na siku zote mipango yake huwa ina maana ya faida kwako baadaye. Kamwe hatuwezi kukukandamiza kwa sababu anakupenda na ndio maana akakuumba. Cheche video imerudi na imekaa katika namba 1 kama mwanzo. Asanteni kwa upendo. Maneno ya kwake Diamond Platnumz hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini wengi sana wameyatafasiri kwamba ni majibu kwenda kwa Alikiba kwa kile ambacho alikisema. So design fulani kama Diamond Platnumz ameshindwa kuvumilia na kuamua kumjibu Ali Salehe Kiba kwa kile ambacho alikifanya. Lakini turudi kwenye wimbo wa Mediocre Alikiba ambao amewachia jana. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii ukipita wanasema ngoma hii moja kwa moja inawahusu watu wawili, Diamond Platnumz na Harmonize. Na neno mediocre kama mediocre ni neno la Kiingereza lenye maana mtu mwenye kiwango cha chini, asiyekuwa na vitu vizuri na ambaye hajui vizuri. Na dongo hili bana, wengi wamesema limekwenda kwake jamaa ambaye ni Diamond Platnumz pamoja Harmonize, na amewaambia hivi kwa sababu yeye kama yeye Alikiba anadai amezaliwa Kariakoo na ameishi Kariakoo na anaijua Dar es Salaam vizuri sana. Hawa watu wakuja hawamtishi wala hawampi chochote kile, kwa sababu yeye ameshafanya vitu vingi sana ikiwemo kutembea na dada zao, akimaanisha amewahi kutembea na dada yake Diamond Platnumz ambaye ni Queen Darleen. Tunafahamu mahusiano yao yalikuwepo, tena yalikuwa wazi sana, na waliwahi pia kufanya ngoma ya pamoja ikifahamika kwa jina la Wajua na Kupenda, ngoma ambayo ilitoka miaka ya nyuma kidogo hivi na ikawa moja pia kati ya ngoma kubwa sana. Enzi hizo Diamond Platnumz bado hajawa star sana, so Alikiba amestiki na kuuma msimamo wake kwamba asifananishwe na mtu yeyote kwa sababu amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu na ameshafanya vitu vingi vikubwa sana. Lakini kwa Harmonize pia amempa kubwa kuliko baada ya kumwambia Naye amekuja kwa papala mjini na kujifanya yeye ndo yeye, mara kuchukua majina ya watu. Of course tunafahamu jina la Tembo ni jina ambalo alikuwa akipewa Alikiba, lakini baadaye Harmonize pia akajiita Tembo, mara mfalme na vitu kama hizo. So ameona kama design fulani jamaa anamuingilia kwenye himaya yake na ameamua kumpa kubwa kuliko na kumrushia bonge la mneno ambalo limemfika haswa, na watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakishadadia sana kuhusiana na hizi story ambazo zimeendelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia yeye Alikiba kwenye interview ambayo amefanya jana akiwa anaendelea na media tour ya kutambulisha ngoma yake hii ya Mediocre ambayo tayari kaachia video na audio na zinaendelea kufanya vizuri, aliweza pia kuweka wazi kwamba yeye ni mstaarabu sana na watu hawajamzoea kwa staili hii ambayo amekuja nayo, lakini ameamua kubadili mfumo kidogo ili tu kufikisha ujumbe kwa wale ambao wanajisahau na kuzisahau nafasi zao kwenye game, huku pia wakisahau kwamba Alikiba amekuwepo kwenye game ya mziki kwa muda mrefu na amefanya vitu vingi vikubwa kwenye game ya mziki, lakini pia kikubwa zaidi, wengi wanadai ameamua kumchana Curve Live Harmonize kwa sababu Harmonize amechukua vijana wake wawili ambaye ni Kill na Chidi, ambao juzi kati tu Harmonize aliweka wazi kwamba ni wasanii ambao wamekuwa signed katika record label ya Konde Music Worldwide na mpaka hivi sasa wanafanya kazi na Konde Music Worldwide. Watu wengi sana wanadai kwamba Alikiba amekuwa disappointed sana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, huku pia wengine wakidai hata Konde Music Worldwide ilikuwa created mahususi kabisa kwa ajili ya kumuondoa Alikiba kwenye game, lakini Alikiba amegoma na amesimama imara na hataki kuondolewa na mtu yeyote yule kwenye game ya mziki na ataendelea kuwepo as mfalme. Na kwenye interview ambayo amefanya siku ya jana ameweka wazi kwamba siku zote mfalme anakuwa ni mmoja na sio wawili, na hawezi kuwa replaced mpaka afariki dunia ama iwe vipi, lakini pengo lake pia huwa halizibiki hata kama watakuja wafalme wengine, mfalme atabaki kuwa mfalme. Maneno ya Alikiba ambayo ameongea siku ya jana yamekuwa moja kati ya kitu kikubwa sana na kikawafanya watu wengi waseme kwamba Alikiba hana kawaida ya kuongea na huwa hapendi sana kuzungumza wala kujibu watu, lakini ukiona ameamua kusema basi jua limemfika haswa, tena haswa haswa kabisa, na limemgusa pakubwa. Lakini pia Harmonize kwa upande wake hajasema chochote kuhusiana na kile ambacho Alikiba amekiimba, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz ndo huyo kajibu kwa vijembe na hajataka kuweka wazi kabisa kwamba hilo linamhusu Alikiba, lakini wengi baada ya kuona tu kile alichokiandika Diamond Platnumz wametafasiri kwamba kinamhusu Alikiba moja kwa moja na wala sio mtu yeyote yule. So watu waache kufanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo vitawapunguzia mambo ya kufanya vizuri kwenye game ya mziki na vitu kama.